Tumsifu Yesu Kristo. Ningependa niishare na wewe ujumbe asubuhi hii. Yakobo 3:9 inasema, kwa huo twamhimidi Mungu, yani ulimi, okay? Kwa huo ulimi twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Je, chemchemi katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu? In short, alichokuwa anazungumzia hapa Mtume Yakobo, tukianza na mstari wa 9, ile Yakobo kuanzia mstari wa 9 inasema, kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Maana yake tunachanganya. Moja ya sababu ya kwa nini maombi yetu pengine hayapati kibali ni kwa sababu tumesha najisi ndimi zetu. Ndimi zetu hizi hizi zinatamka maneno ambayo ni mabaya, alafu kuna muda tunapiga magoti kumwambia Mungu atusaidie, kitu ambacho hakiwezi kufanyika. Ndivyo anavyosema. Chemichemi hiyo hiyo moja haiwezi katoa maji matamu, hiyo hiyo ikatoa maji machungu. Maana yake lazima itakuwa imeegemea upande mmoja. Sasa mara nyingi sana Mungu huwa hachangamani, because kama ulimi huo huo unautumia kwenye mambo mabaya na huo huo unaenda kupiga magoti, nataka nikuhakikishie kwamba huo ulimi ni najis mbele za Mungu, na kitu chochote ambacho ni najis hakifai kutumika mbele za Mungu. Ndio maana kuna wakati tunatubu kwa ajili ya maneno tunayosema. Kuna watu tumekuwa watu wa kuwatamkia laana watu wengine, na zile laana kweli zimefanya zikatoa matokeo. Kuna watu unakuta una roho ya mizimu ya ukoo huko na hujui. Unatamka ile mizimu inaenda kufanya kazi. Na mengine hata sio roho ilionayo wewe ndani. Adui yuko kama simba anazurura zurura. Umenielewa eh? So kuna wakati utatamka kitu alafu anaenda kukifanyia kazi. Manake mtu wa namna hiyo akipiga magoti kuomba, mara nyingi anakutana na resistance, kwa sababu ulimi huo huo ambao unautumia kutukana watu, kulaani watu, kuzungumza matusi, kuchamba watu, ndo huo huo unaenda kuutumia kwa Mungu akupe majibu kwenye shida ya ndoa yako, kwenye shida ya afya yako. So utajikuta upokei majibu kwa sababu ulimi wako umeunajis kwa yale maneno mabaya. Remember, sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwenye hekalu la Roho Mtakatifu unapopanda vitu vingine ambavyo si vitakatifu, maana yake una najis. Tukisema hekalu ni pamoja na ulimi. Haleluya. Haleluya. So unajikuta umenajis hekalu la Roho Mtakatifu. So unakuta tayari kuna ibada za michambo mle, kuna ibada za kusengenya, kuna ibada za kila aina zinafanyika. Maana yake mwisho wa siku Mungu anapotaka kuja kwenye hekalu hapati sehemu ya kukaa, ndio maana huoni majibu. Haleluya. Hii kitu itusaidie leo kuchunga ndimi zetu, kuchunga maneno tunayosema kwa wengine, lakini pia kwetu sisi, kwa sababu huu ulimi unaweza kuleta mauti au uzima kwako wewe binafsi unapojitamkia maneno mabaya au kwa watu wengine. Mungu akubariki sana. Mimi naitwa Frank Bwenge. Have a nice day.